السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على حبيبك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الأكارم، أحبتي في الله، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa nyingine katika kikao hiki, na mazungumzo yetu bado yanahusiana na Haritha bin Zaid bin Haritha bin Shurahbil. Darsa iliyopita tulimwacha Zaid bin Haritha baada ya kukutana na babake mzazi na ami yake wakiwa nyumbani kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipoulizwa anamchagua nani, baba na Muhammad bin Abdullah, Zaid bin Haritha akajibu kwamba mimi uqimu ma'ak, nitaishi na wewe, la akhtaru alayka ahadan, siwezi chagua mwingine zaidi yako. Anta al-abu wal am, wewe ndiye baba na wewe ndiye am. Alipoulizwa nini sababu aseme hivyo, achague kuishi maisha ya utumwa, akamwambia la, hapa ninapoishi maisha yangu ya raha sana. Laqad raaitu min hadha ar-rajuli ansani kulla insan, mambo ninayoyaona ni mazuri, nimesahau yoyote ambaye ni mtu wangu, sio ni mtu bora zaidi Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda naye mbele ya Al-Kaaba, na kulikuwa na kundi la Maquraish, akatangaza anna Zaidan ibni yarithuni wa arithuhu, kwamba Zaid ni mtoto wangu, atanirithi na mimi nitamrithi. Na tangazo hili lilifahamika vizuri na Maquraish kwa sababu ni mila ambayo wako nayo, wakajua sasa huyu ni Zaid bin Muhammad, huyu ni mtoto wa Muhammad, atapewa heshima zote kama mwana wa Muhammad. Baba na nduguye wakarudi wakiwa hawana wasiwasi tena, mtoto wetu si mtumwa tulivyodhania, lakini yuko na mzazi wake. Marrat al-ayyam wa idha bilwahyi yanzilu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Zaid bin Haritha anaishi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku miongoni mwa masiku, mara wahi unamshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuja nyumbani kwa mkewe Khadija, akamweleza aliyekutana naye katika ghari Hira. Mama Khadija akamwamini, akamwambia wewe ni mtume wa umma huu. Baadaye akaamini Ali bin Abi Talib, akaamini na Zaid bin Haritha. Hawa ndio watu wa kwanza waliotangulia kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa Zaid sasa anaishi fi hadhirati alislam, maisha yake anaishi ndani ya Uislamu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikawa Qur'ani inateremka shay'an fa shay'an, nakuja aya hii mara inatamka sura nyingine, inazungumza hukumu hii, inazungumza habari hii. Katika kuteremka aya za Qur'ani, iliteremka aya katika surat al-Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Kauli hii ya Allah, Allah anawaambia waumini na kutangaza katika mji wa Makka na ulimwengu mzima, ma kana Muhammadun, hakuwa Muhammad aba ahadin min rijalikum, ni baba wa mtoto yoyote kati yenu nyinyi. Yani hakuna mtoto ambaye ananasibika na Muhammad, walakin Rasulullah, lakini yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, wa khataman nabiyyin, na ndiye mwisho wa manabii. Aya hii ilipoteremka inamaanisha nini? Algha alislamu atabanni.
Uislamu umeharamisha jambo hili la mtu kujinasibisha na mtoto. Hapa ndugu zangu Waislamu, lihikmatin yuriduha Allahu azza wa jalla alhama nabiyahu an yatabanna ahad alabna. Kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyoikusudia, alimpa mawazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ajinasibishe na huyu mtoto, jariyan ala adati alarab fi tabanni, kawaida ya Waarabu wanavyofanya, mtu anajinasibisha na mtoto ambaye hakumzaa. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amempa fikra hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Liyakuna dhalika tashri'an lilumma, lengo la Allah anataka kuweka sheria kwa umma, wa ibtala tilka albid'a almunkira, na Mwenyezi Mungu anataka kuondoa mila chafu waliokuwa nayo, alladhi jara daraja alaiha alarab radhan min az-zamani tawilan min az-zaman. Waarabu waliishi miaka mingi na tabia hiyo ikawa ni jambo la kawaida, na watoto wale wanatambulika kwamba wana baba zao tofauti na wale waliowazaa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala aliamua kufuta mila hii kupitia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ilipoteremka aya hii kwamba Muhammad si baba yoyote, ikawa hili limefutika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika aya nyingine, wama ja'ala ad'iyaakum abnaakum, na Mwenyezi Mungu hajapanga hivyo kwamba watoto mnaodai nyinyi ndio watakuwa kweli ni watoto wenu. Dhalikum qaulukum biafwahikum, hayo ni madai yenu yanayotoka vinywani mwenu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil, na Allah anazungumza ukweli wa wazi. Mtoto ambaye hakutoka kwenye mgongo wako hawezi kuwa ni mtoto wako. Huu ndio ukweli, na anauelekeza katika njia nzuri. Hapa ikawa sasa ni kujiuliza, hawa watoto washajulikana baba zao ni hawa, Zaid ashajulikana babake ni Muhammad, sasa itakuwa vipi? Allah subhanahu wa ta'ala anasema ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao, huo ndio usawa kwa Mwenyezi Mungu. Walaysa alaykum junahun fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddin wa mawalikum, ikiwa hamwajui baba zao basi watabaki tu ni ndugu zenu. Wa mawalikum, ama watakuwa ni watumwa mliowacha huru. Hapa analengwa Zaid bin Haritha kwa sababu Mtume alimwacha huru Zaid. Kwa hivyo ikiwa hamumjui babake ni nani, ni ndugu yenu, ama ni mtumwa mliyemwacha huru. Walaysa alaykum junahun fima akhtatum bih, Allah anasema na yale ambayo mliyafanya hamkujua, hamtaandikiwa dhambi wala lawama. Walakin ma taammadat qulubukum, lakini kosa ni pale mtu atarudia afanye tena hili kusudi, hapa itakuwa ni makosa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha. Zilipoteremka aya hizi, An-Nabiy alayhi salatu wassalam nada Zaid ibn Haritha, Mtume alimuita Zaid ibn Haritha, wakiweko watu pale, akamwambia ya Zaid, anta Zaid ibn Haritha ibn Shurahbil, akamwambia wewe kuanzia sasa ni Zaid bin Haritha bin Shurahbil, hakuna tena Zaid bin Muhammad. Umar ibn al-Khattab ridwanullahi alayhi anasema inna Zaid ibn Haritha maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ma kunna nusammihi illa Zaid ibn Muhammad. Zaid bin Haritha sisi ilikuwa hatumuiti na jina lingine, tunamuita Zaid bin Muhammad hatta nazala al-Quran al-Karim, mpaka ilipoteremka Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema ud'uuhum liabaihim, waiteni majina ya watoto hawa kwa baba zao. Kwa hivyo hapa jina la Zaid likarudi kwa babake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala nini alichofanya?
Kwa Zaid bin Haritha. Liliporudishwa jina kwa babake na Zaidi, raha yake aitwe Zaid bin Muhammad, tena ashakuwa nabii, amepata hadhi kubwa. Mwenyezi Mungu alilomfanyia Zaid ni jambo kubwa sana. Dhakara Allahu ismahu fi al-Qur'an al-Karim, Allah subhanahu wa ta'ala alilitukuza jina la Zaid akalitaja ndani ya Qur'ani, idh laysa fi al-Qur'ani ismu as-sahabi illa Zaid bin Haritha. Qur'ani mzima hakuna jina la sahaba Umar, Abu Bakr, Ali, Uthman hawakutajwa ndani ya Qur'ani, ni watu wakubwa, lakini ametajwa Zaid. Kwa nini? Sababu yake tatyiban li khatirihi wa ikraman lahu. Mwenyezi Mungu anataka kumkuza Zaid na kumtuliza fikra zake, asiwe na mawazo mengi, pengine mbona mwenye basi kutoka hapo isiwe haifai, nilipopata mimi kuitwa Zaid bin Muhammad ili jambo limeharamishwa. Mwenyezi Mungu akamtuliza. Qur'ani mzima hakuna mtu aliyetajwa na jina katika masahaba illa Zaid. Falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Zaid bin Haritha, baada ya tukio hili imefahamika kwamba sasa hakuna mila hii, anaishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam maisha yake ya kawaida. Wa fi yawmin min al-ayyam dakhala Zaid ila al-Habib wa jalasa amama ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam. Zaid bin Haritha ameingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakaa ubavuni mwake. Mtume akamjua huyu ana maneno ya kuzungumza, akamwangalia Zaid. Zaid akamwambia, ya Rasulullah, zawijni bi sayyidatin hurra. Ya Rasulullah, sasa mimi nimekuwa mtu mzima na nguvu zangu, nataka unioze niwe na nyumba yangu na maisha yangu kando. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Zaid, man takhtaru ya Zaid, unamchagua nani uliyempenda wewe? Qala akhtaru Zainab bint Jahsh, mimi ninayemtaka nioze Zainab bint Jahsh. Zainab bint Jahsh mamake anaitwa Umaymatu bint Abd al-Muttalib, babake Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah bin Abd al-Muttalib. Kwa hivyo Zainab bintu ammati al-Habib al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni binti ya shangazi yake Umayma binti Abd al-Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno ya Zaid bin Haritha hakushtuka wala hakuliona ni jambo kubwa. Zainab imra'atun hashimiyya qurashiyya hasibatun nasiba, ni mwanamke ametoka mlango mkubwa, mwanamke wa Kiquraish, mlango wa Bani Hashim, mwanamke aliye na nasaba anahusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dadake. Mambo makubwa sana, mwanamke mwenye sharaf. Lakin idha kana hunaka islamun la hashimiyya wala qurashiyya wala nasiba wala hasiba. Ukishaingia Uislamu hamna nasaba wala hakuna utukufu wa mtu na nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza hilo wazi, la fadla li arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa kullukum li adam wa adam min turab. Haya ndio mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tutamwona Mtume kweli ala khuluqin adhim, anamjua Zainab bint Jahsh, anaijua nasaba yake, anamjua ukoo wake, na yeye ananasibiana naye, ni dadake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua suala la Zaid akaenda nyumbani kwa Jahsh, akakutana na ndugu yake mkubwa, kakake Abdullah ibn Jahsh. Aradha alaihim al-amr. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza Abdullah ibn Jahsh, akamwambia inna Zaidan yuridu zawaja bi ukhtikum, Zaid anataka kumuoa dada yenu. Mtume ameleta posa ya Zaid bin Haritha, anakuja kumposea nani?
Zaid bin Haritha. Angalia Mtume anavyoyaweka mambo sawa hapa, kwamba katika Uislamu watu wako sawa tu. Abdullah bin Jahsh aliposikia hii habari anamtafuta Zaid. Zaidun alladhi kana abdan mamlukan, Zaid ambaye alikuwa mtumwa anajulikana Maka mzima, lakini aliyekuja kuleta posa ni nani? Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abdullah bin Jahsh aliingia chumbani mwa dadake Zainab akamwambia, inna Zaidan yuridu an yakhtubaki li nafsi, Mtume ameleta posa, Zaid anataka kukuoa. Tumwache Zainab binti Jahsh ametoa majibu gani kwa kakake? Alikubali posa hii kuolewa na Zaid bin Haritha au alijibu nini? Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.